Mara baada ya wanalunyas wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Azam FC usiku wa leo, sifa nyingi zimekuwa zikipelekwa kwa kocha Juma Mgunda, kocha ambaye amechukua nafasi ya Benchika na anaendelea kukinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Sifa nyingi zimeenda kwa kocha huyo kutokana na mabadiliko ambayo ameyaleta katika kikosi hicho, namna ambavyo anawatumia wachezaji, lakini pia tu mwisho wa siku timu inaibuka na ushindi. Na utakumbuka pia tangu kocha Mgunda ameshikilia Simba haijapoteza mchezo hata mmoja katika michezo ya ligi mitatu ambayo wameicheza timu ya Simba pia haijaruhusu bao hata moja kuingia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mgunda ameenda kuwini zaidi katika eneo la ulinzi la timu hiyo ya Simba Sports Club, lakini pia kuna mabadiliko kadhaa katika eneo la viungo na eneo la ushambuliaji pia kocha huyo amelichukua. Sasa hii hapa ni kauli yake mwenyewe Juma Mgunda mara baada ya kuulizwa nini hasa ambacho alikizingatia wakati anawaandaa wachezaji wake kwenda kucheza na Azam FC. Kitu ambacho nimemnukuu Mgunda na amini kabisa katika falsafa ya kumtumia kila mchezaji, kwa maana ya kwamba kila mchezaji anapokuwa amesajiliwa na Simba Sports Club basi ana haki ya kuwa katika kikosi hicho, lakini pia ana wajibu wa kuitumikia timu hiyo. Kwa hiyo falsafa hiyo ilimsababisha yeye kuja na mabadiliko kadhaa kwa wachezaji, kwa sababu kila mchezaji anao wajibu wa kuitumikia timu hiyo, kwa sababu ndio mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Mgunda falsafa yake kubwa ni kutumia kila mchezaji pindi anapohitajika. Msikilize zaidi kwa kina hapo akifunguka kinagaubaga nini hasa mbinu iliyomsababisha kuwakanda Azam FC mabao 3-0.
Kocha Juma, mechi imemalizika, mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC tukipata ushindi. Siri kubwa ilikuwa ni nini?
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Tumeshinda mechi. Ni kwamba kubwa naweza tuseme baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwashukuru wachezaji wangu. Kwa sababu tulikuwa tunazungumza nao, wakati mwingine tunazungumza nao kama baba na watoto. Tunaambia umuhimu wa mechi hizi zote, sio hii tu. Lakini kama hii ya leo tumekaa na bahati nzuri niwashukuru, ndio maana nasema nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wangu. Kwa sababu wenyewe walisema mwalimu, hii mechi tunaitaka. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa uwezo wa Allah inshallah tupate matokeo leo. Kwa hiyo kubwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru wao kwa kazi nzuri walioifanya.
Sawa. Umetoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawachezi mara kwa mara, lakini wamefanya vizuri leo hii kwa mara nyingine tena.
Ni vizuri kwa sababu mimi siku zote nasema kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wana haki ya kuitumikia Simba. Kwa sababu katika kazi yoyote ile kuna haki na wajibu. Sasa wao kuitumikia Simba ni wajibu wao. Kwa hiyo wametimiza wajibu wao kutumikia Simba, kwa sababu ndio maana wamesajiliwa Simba. Kwa hiyo kuwatumia wao ni haki yao ya kimsingi kabisa, kwa sababu lazima wawajibike. Lazima wawajibike kwa timu ambayo imewasajili, na timu iliyowasajili ni Simba. Kwa hiyo wametimiza wajibu wao.
Boli imetembea?
Nafikiri wewe ndio niambie, kwa sababu wewe ndio uliona. Sasa sijui kama boli ilitembea au ni vipi. Wewe unasemaje? Boli ilitembea alikutembea?
Limetembea. Mashabiki wanaimba mlete Mgunda.
Ni kwa sababu hii ndio Simba yao. Simba yao, na kama boli limetembea alhamdulillah, tujipange na mchezo ujao.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kwa namna ambavyo Guardiola mnene anakinoa kikosi hicho cha Simba na jinsi ambavyo Simba wanaonesha uhai kwa hivi sasa, je, kocha Mgunda akabidhiwe kikosi hicho, apewe mkataba au maoni yako yamekaje? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.